Tunajaribu kuulizana, kujadiliana, lakini lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba ardhi la serikali ama public land inaweza kutwaiwa. Ikiwa kuna mtu ambaye amegrab, watu wajitayarishe, we are coming for those lands because public interest supersedes any other interest. Na kwa hivyo kwa muda mfupi ujao tutaweza pia angazia haya maneno. Soko pia ina changamoto zake, lakini nadhani kwa muda wa mwezi 3 kama ilimepita tumeweza kutoa notice kwa wale ambao walikuwa wamepewa nafasi kuuza pale, na ambaye labda hajamiliki hizo stalls tumewapatia notice waturudishie umilikaji ili tuweze kuruhusu wengine ambao wanahitaji wa. Kwa mwaka huu wa serikali 2023-2024 financial year tunaweza kupeana hizo titles. So tunawaomba wananchi waweze kucooperate, washirikiane na wale officers ambao wako mashinani sasa hivi ili kazi hii iweze kuendelea bila msuko msuko yoyote, kwa sababu mara mingi unapata mtu amejenga labda nyumba ama duka kwa barabara, na katika sheria lazima barabara ikuwe na kiwango fulani, kwa mfano mita 9. So kama mita 9 iko kwa ile survey plan kule Nairobi kwa director of survey, hiyo survey haikuwa approved, na isipokuwa approved inachelewesha kutolewa kwa ile title deed. So ndio kwa maana tunaomba ushirikiano wa wananchi, wapatie support wale officers ambao wanakuja, watakuja wanaweka beacons kwa kila labda boma, na wawapatie wakati mzuri ili kazi hii iweze kufanyika haraka iwezekanavyo.